Karibu mwana michezo, tuzungumze michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Lugda Pablo. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Nenda pale dukani ukajipatie GSM Water yako kwa ajili ya kukata kiu, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kila mtu inabidi akate kiu kutumia GSM Water. Na wewe ambaye unahisi uchovu wa mwili, sio mbaya ukijipatia Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu za kutosha. Tunafahamu Young Africans imepoteza mchezo wa ligi ya mabingwa ukiwa ndio mchezo wa awali, lakini pia mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wanapoteza kwa jumla ya mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Mohamed Abdulrahman wa Al Hilal pamoja na Muzamir Yasir ambaye alitupia chuma ya pili na kukamilisha ushindi huo wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans chini ya kocha wao Florent Ibenge. Young Africans ikiwa chini ya kocha Sead Ramovic wanajikuta wakipoteza mchezo huo wa tatu mfululizo, miwili ikiwa kwenye ligi kuu ya NBC na mmoja ukiwa kwenye ligi ya mabingwa. Watu mbalimbali, wana michezo, wachambuzi, mashabiki, wanachama, wadau, watani pia wamezungumza mengi kwelikweli kuhusiana na mchezo huo, lakini pia mimi nimeamua kukuletea andiko ambalo limeandikwa na mchambuzi wa soka kutokea pale Wasafi FM, anaitwa George Ambangile, akiwa ameweka title ya kwamba timu bora uwanjani imeshinda, alafu anaitolea ufafanuzi kama ifuatavyo. Nikianza na kunukuu kile ambacho amekiandika George Ambangile, anasema mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini kwenye boksi lako kuzuia, na unafanya nini kwenye boksi la mpinzani kufunga? Ndio kitu Al Hilal wamefanya kwa ufanisi wa zaidi ya Yanga. Namba 1, muundo wao wa ulinzi bila shaka muundo wao wa ulinzi bila mpira ulikuwa bora sana kuwafanya Yanga kutotengeneza nafasi bora za kufunga. Namba 2, wanafunga spaces zile muhimu zote katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo hakuna space. Nyuma ya mstari wao wa ushambuliaji hakuna space kubwa, pia wakiwa na block ya 4-4-2 iliyofinyu sana na imejibana. 3, ndiyo maana viungo wawili wa chini ya Yanga, Abuya na Mudathir, muda mwingi wanakuwa huru na mpira wakiwa mbele ya washambuliaji wawili wa Al Hilal, sehemu ambayo Al Hilal wapo salama zaidi kwenye mabano. 4, wanashinda sana mapambano yao iwe chini au juu. Wapo imara, wana kasi, maumbile makubwa na maamuzi sahihi pale wakipora mipira. Kwenye mabano wanajua kutoa, kupunguza kasi ya mchezo kwa wakati sahihi, mwisho wa mabano. Alafu game intelligence. Anasema George Ambangile, nafikiri unaangalia Yanga halafu unajiuliza goli linatokea wapi? 1, wapo slow sana wakiwa na umiliki wa mpira. 2, hakuna runners wa kutosha, ni fullbacks tu ndio ambao walikuwa wanafanya runs, Kibabage pamoja na yao. Wengine ni ball na wengine ni ball to feet. 3, maamuzi ya kiwango cha chini mara nyingi, passing movement covering, hasa kwenye uchaguzi wa pasi sahihi na mlengwa wa kupewa pasi katika nyakati sahihi ilikuwa chini ya kiwango. 4, wakipoteza mpira wachezaji wanaofanya recovering runs wachache sana. 5, ufanisi katika kutengeneza nafasi za kufunga, ukiacha nafasi ya Aziz Ki na Musonda, sidhani kama walikuwa wanatengeneza nafasi bora mara kwa mara. Notes, anaendelea kuandika George Ambangile, anasema mara chache kuona Bacca anafanya makosa ya kiulinzi na leo kapewa adhabu katika wakati mzuri wa Al Hilal kufunga. 2, Dube akiweka alama ya kuuliza na kimoji cha kushangaa, hebu malizieni nyinyi hapa. Alafu 3, anasema wale vitasa wawili wa Al Hilal, Diouf pamoja na Bakar, wamezuia vizuri sana na kipa wao alikuwa sharp sana. 4, Al Hilal wana kikosi kina mbavu wengi aisee, kwa maana ya watu ambao wana nguvu kweli kweli. Alafu 5, anasema Yanga waamke haraka sana na hiyo inatokana na kushinda mechi tu. 6, yule Kulibali, kasi, nguvu, ufundi, maarifa, akimaliza na emoji ile ya moto. Alafu 7, Anaandika counter attack ya goli la pili ni brilliant, akiweka pia na alama ya moto, alafu akiandika Yanga 0 Al Hilal 2. Mwisho wa kunukuu andiko hili refu ambalo limeandikwa na mchambuzi huyu wa soka kutokea pale Wasafi FM. Nikipitia baadhi pia ya comment kuhusiana na andiko hili, naona kuna baadhi ya watu kama vile Mwijaku ameandika, leo umeongea kisomi zaidi ndugu mtangazaji, alafu akiwa amemaliza na lile neno la hala. Huyu mwingine anasema unajiuliza Yanga wamekosaje fitness ndani ya mwezi mmoja? Huyu mwingine pia anasema kaka, mwisho kabisa ungesema hamna Mjerumani anaitwa Ramovic, huyo ni Osman Bey. Huyu mwingine anasema mpira haramu. Mwingine anasema wachoma sindano hawataki kusikia haya. Ile pasi ya goli la pili haujaizungumzia kabisa kochi. Zile pasi wanapiga kina Pablo Aimar enzi za Benfica na Andrea Pirlo yule wa AC Milan. Huyu anasema natamani kumuona yule shabiki wa Simba ambaye yupogo kwenye za Yanga na kuiponda Simba kila siku. Mbona siku hizi simuoni? Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wamepita pia kwenye andiko hili la George Ambangile kuhusiana na mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal, ikiwa imesalia michezo mitano ya kukamilisha hatua hiyo ya makundi kwenye ligi ya mabingwa. Je, watafanikiwa kufanya kile ambacho walikifanya kwa msimu uliopita walipovuka hatua ya makundi na kwenda kuishia hatua ya robo fainali? Mimi na wewe hatujui, tuendelee kusubiri. Lakini pia leo watani zao Simba wapo dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakienda kucheza mchezo dhidi ya FC Bravos, na wao pia wakienda kutupa karata yao ya kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo pia utachezwa majira yale ya saa 10 kamili jioni. Ni yapi maoni yako? Weka hapo chini, nitakuja kupita nayo. Langu jina ni Latifa Anafi, anayeleta picha hizi ni Lugda Pablo. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji manukato mazuri, utakuwa umetisha ukipita madukani pale kwa Mr Perfume Tabata Bima pamoja na Kinondoni kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri. Na wewe ambaye ni mtaalamu wa kubeti, ligi ndio hivi zimerejea kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho Afrika, lakini pia ligi ya Uingereza pale. Ligi ya Uingereza pale unaweza kuweka mkeka wako kwa buku